Alilazimishwa kufanya kitendo cha zinaa na mwanamke wa Azizu Misr, mkubwa wa Misri ambaye ni waziri mkuu. Tulisema huyu waziri mkuu alikuwa hajabahatika kuwa na mtoto kwa sababu ya hali yake ya kiume ina kasoro katika kupata mtoto. Akakaa na huyu mwanamke muda mrefu. Sasa alipomnunua Nabii Yusuf kwa sababu ya uzuri wake na umri wake, alimleta nyumbani, akamwambia mke wake, mweke mahali pazuri, muhifadhi, muheshimu. Huyu anaweza akatufaidisha, akatunufaisha, au tukamfanya mtoto wetu. Unajua mtu akitamani mtoto, ndio hii sasa inakuja mambo ya kumlea mtoto wanaoita tabani. Tabani ni adoption. Unamchukua mtoto wa mtu unamfanya ni wako, unamlea. Hata mara nyingine jina pia linabadilishwa, unampa jina lako, jina lake, kisha baba ni wewe. Hii ada ilikuwa kabla ya Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumfanya Zaid bin Haritha awe mtoto wake. Si kwamba Mtume alikuwa hazai, hapati mtoto. Ha? Mtume hapo tayari ashakuwa na watoto, lakini kwa sababu ada hiyo ilikuweko, unaweza ukamchukua mtoto wa mtu, hasa ikiwa hajulikani babake, amepotea, ameshikwa, unamfanya awe mtoto wako kwa kumlea mpaka unamrithisha, mpaka unampa kila kitu. Na hii ada yaendelea mpaka hivi leo kwa mila isiyokuwa ya Kiislamu. Utamwona mtu ameenda kujipeleka kwa mzungu kwa mfano, ama kwa tajiri fulani, amechukuliwa mtoto, amepewa jina, anaitwa kwa jina la huyo anayemlea, mpaka katika kurithi anaandikiwa majumba, anapewa mali, anapewa nini. Wazungu pia wanafanya hii ada, hata kama dhahiri yake utaona ni mzuri kwa kumhifadhi mtu, lakini Uislamu umekuja kufuta hiyo ada, kwa sababu huwezi kumuita mtoto hujamzaa ukajinasibisha naye kwamba ni mtoto wako mpaka ukampa jina lako, haiwezekani. Itasababisha nasaba kuchanganyika, na Uislamu hautaki namna hiyo. Kunayo njia nyingi ya kumsaidia mtu, ndio tukawekewa njia ya kuwasaidia mayatima, walemavu, wajane, kila mwenye shida, zaidi ya hata unayemfanya huyu ni mtoto wako. Kwa hiyo kunayo njia mbadala katika Uislamu ya kuweza kuwahifadhi wanaohitaji kuhifadhiwa, lakini sio kwa kuwaita kuwa ni watoto wako. Tayib, alipowekwa tukaeleza jana kwamba yule mwanamke alimtaka Nabii Yusuf kishahwa kufanya naye machafu.